Umenionyesha wendo mpoa wa kwangu. Do you know tabasamu lako rajeni vivunaji? Do you know nikuite sweetheart maifunanya? Do you know kuwa una macho ya gololi? You my sugar and spice, everything nice, kiwa nawe najinice.
Na mbona unafagia na hasira? Baba Ivon, unajifanya unisikii, mbona unafagia na hasira?
Uko na meeting kesho, tunafaa tuende tukate miwa huku nini Kakamega kwa nyuki. Unasikia? Sasa wewe hii nyumba unajua unataka ukule na ujui kula inatoka wapi. Wewe kukiampambasuka asubuhi, ukifika jioni unajua tu jioni naenda kulala. Mimi akili yangu na yako haifanani, wachana na mimi.
Mbona unakasirika juu leo ni duty yako ya kufagia?
Wachana na mimi.
Hey. Baba Ivon, wewe mwenyewe ndio ulisema tukubaliane kila mtu akuwe na siku yake ya kufagia.
Sasa shida iko wapi? Si niko nafagia nimekata.
Sasa ufagie tu polepole, mimi nafagia na hasira.
Mimi sipendagi vitu za pole pole.
Wacha nini ndio marafiki zako wakuja wakuone unafagia.
Ati nini?
Ile nilete marafiki zako wakuja waone unafagia.
Ah, wacha hizo. Sasa mambo yetu ya nyumba unataka kutoa.
Sasa mbona unanijibu vibaya?
Hapana, wacha hizo mama hizo.
Mbona unanijibu vibaya?
Hata mimi naweza kubeba, naweza kubeba.
Nitaenda kuwaita. Eh, nitaenda kuwaita. Nenda kuwaita wakuja waone ukifagia. Ah, wewe unanifanya hivyo ati ndio nisiende kuwaita.
No. Ah,
Haya, fagia. Na usifagie na hasira, fagia.
sasa usiende kusema.
Uzuri leo ni siku yako, unamaliza kufagia, uoshe vyombo, upike. Eh, leo mimi ni hey. Vile kazi yangu ni kukaa tu.
Tunisaidie kwenda kule. Ona.
Nini?
Unapenda ile yenye unapenda mimi nakununulia leo. I swear bora ufanye hivi, fanye hivi. Elewa, chukua kwanza.
Mm. Haya.
Nimeweka hivi, si ndio?
Mm.
Nitakuletea ile kitu yako yenye unapenda. Sasa mwenyewe unajua.
Mm.
Si ndio?
Mm. Baba Ivon unanidanganya.
Hiyo serious, serious. Tu. Chukua tu vyombo nioshe hiyo tu. Mimi nikifagia wewe kuwa unaosha tu hapa vyombo. Leta. Ama nikuletee nje.
Eh.
Nikuletee.
Hapana, sitaki.
Naomba leo.
Sitaki Baba Ivon. Fagia.
Utaniambia siku nyingine pia mimi nikatae.
Ah, kuna rudi tu ufagie. Mimi sitaki maneno yako, rudi ufagie.
Yeah.
Eh. Wewe unapenda kunini na ukikataa uzuri sasa hivi ukiniekelea naenda kuita marafiki zako wakuja wakuone unafagia.
Unanipenda?
Eh.
Unanipenda?
Eh.
Serious?
Eh.
Tufanye tu vile nimekwambia.
Ah, hapana.
Fanya hivyo baba.
Hapana Baba Ivon, mimi sitaki wewe unapenda ikifika siku yangu alafu unataka kunidanganya mimi uniconfuse hapa ati mimi sifanyi.
Hapana, si unaona?
Tulikubaliana tu vizuri, hakuna Baba Ivon, tulikubaliana.
Ona. Tulisema nini? Tulielewana tu wewe. Si mimi na wewe, mimi ni wewe.
Eh, hapana Baba Ivon.
Ah ah, ona, si mimi ni wewe.
Hapana.
Nimewahi kuchapa.
Mimi nimekataa hiyo mimi hata kama hujawahi nichapa.
Nimewahi kuchapa kweli. Utapata tu mwanaume kama ungepata mwanaume kama wandi yako, unajua vile Priscilla anachapwanga na wandi yako.
Ah, sasa mimi si kupata Wandiaka, si mimi nilipata wewe. Nilipata wewe.
Sawa basi.
Fagia.
Sawa. Pia wewe siku yako itafika tu na utaniomba tu hata kitu kiti itakuwa tu nje kama uniambie nipelekee hiki kiti kwenye nyumba sitapeleka.
Mimi sina shida.
Bora nimekuambia. Sawa.
Bora kama mimi niko mzima, kama mimi si mgonjwa.
Ah ah, mimi sitataka kujua hiyo. Sitataka kujua hiyo mimi.
Harakisha, mimi njaa inaniuma.
Upike.
Eh, nipike na leo ni duty yako kupika.
Eh, kuna leo utakaa tu hivyo.
Eh. Eh. Uharakishe tukule. Hii njaa inaniuma. Unaona mimi siku zangu huwa naamka mapema, ningekuwa kama sasa nilishamaliza kufagia kitambo, sasa ningekuwa nishapika.
Sasa mimi nafagia, unasema nafagia na hasira na mimi
Ah, nafagia, ona Baba Ivon. Sasa mbona unapitishia huko katikati?
ndio nafagia. Mimi ndio nafagia ama wewe? Mimi ndio nafagia ama wewe?
Sawa, maliza alafu kuja kwa nyumba.
Sasa umesema unioshieko vyombo.
Maliza alafu kuja kwa nyumba Baba Ivon.